Sharifu mmoja feki namkemea nikiwa hapa, na klipu yake ninayo, na akibisha nitamdhalilisha vibaya sana kwa ajili ya Mtume Muhammad. Nimekwambieni mimi sipendi kujiingiza katika ikhtilafu za kifiqhi, mambo yakiwa ya kitauhid, aqida, imani, jambo ambalo halina ikhtilafu, mimi lazima niingie, na ndio maana nimeingia leo. Anasema, anawaambia wanawake wa Kiislamu, warogeni waume zenu, warogeni waume zenu. Narudia tena, mwaroge kisawasawa waume zenu. Kwa nini? Ni sunna kuroga. Mko wapi nyinyi, taasisi kubwa kubwa, jumuiya kubwa kubwa, viongozi wa Kiislamu mko wapi na watu kama hao? Au kwa sababu wanawachangia mchele na ng'ombe katika shughuli mbalimbali ndio mnashindwa kuwakemea, mnaona muhali. Sasa kwa maneno haya munichukie mimi badala ya kumchukia yule, na utakayemwona kanijibu kwenye hili ujue ndio huyo huyo, faman tajashuku fahuwa yeye, mwenye kujishuku ndio huyo huyo, sijakutaja jina. Warogeni waume zenu, anasema warogeni waume zenu, kuroga ni sunna. Mtume Muhammad, maana yake Mtume Muhammad alikuwa akiroga. Maana yake Mtume Muhammad alikuwa mchawi. Kufru tena ya hali ya juu. Sikiliza wewe feki mbumbumbu, jahilun jahulun jahilun jahalun jahilun. Natumia mizani zote za sarfa. Jahilun jahulun jahilun jahalun jahilun. Bwana Mtume Muhammad anasema man sahara faqad kafara, mwenye kufanya uchawi hakika amekwisha kufuru. Vipi leo umute Mtume Muhammad ni mchawi? Na kuchawi kwa uchawi ni kwamba ni sunna ya Mtume Muhammad, maana yake ni njia ya Mtume Muhammad, maana yake ni mwenendo wa Mtume Muhammad. Sikiliza Mtume Muhammad anasemaje? Haddu sahiri as-saif alqatlu, hukumu ya mchawi kukatwa kichwa na upanga. Mtume huyo leo unamuita kwamba uchawi ni sunna yake.